Taarifa ambayo tunaanza nayo kwa haraka haraka ni thank you ambayo wameitoa Singida Black Stars, na hii thank you ni ya kitofauti kweli kweli. Bila shaka kila mmoja amepita kwenye ukurasa wa Singida Black Stars. Haina madoido.
Yaani haina kinyongo.
Haina madoido.
Imenyooka.
Imenyooka kabisa. Haina kipengele, ambako uongozi wa Singida Black Stars unawaarifu mashabiki na wapenzi na wadau wote wa soka kuwa umeridhia Simba Sports Club kumsajili mchezaji wetu tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum.
Yeah. Kwa hiyo
Wamethibitisha hilo. Makubaliano haya yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa Simba Sports Club na uongozi wa vilabu hivi ambao pia umetamatika, na imeeleza kwa kwamba Jonathan Sowah ametakiwa kila laheri katika changamoto mpya, na ameeleza kwa kusema kwamba wanamshukuru na kumtakia kila laheri,
kila laheri aendako.
afanye vyema katika klabu yake, lakini pia ashukuru kwa kufanya vizuri zaidi kwa upande wa vilabu vyote hivyo viwili ambako amechagua sasa nafasi ya kwenda kutumika ndani ya Simba. Imetolewa na uongozi wa club na idara ya habari na mawasiliano ya Singida Black Stars, ambako ni Julai 27, 2025. Rasmi sasa Singida wenyewe wamethibitisha Jonathan Sowah ni mali ya Simba.
Yeah. Unajua nini?
Anasubiri tu utambulisho.
Lazaro na Deo, unafikiri nini? Watoto wa nyumbani. Watoto wa nyumbani.
Watoto
Watoto wa nyumbani.
kina nani sasa?
Mwigulu versus Mo.
Ah.
Watoto wa nyumbani. So kuna vitu ambavyo vinaendelea nje ya carpet ama ndani ya carpet.
Kwa wamezungumza.
Watoto wa nyumbani. Makubaliano yapi hayo ambayo hayawekwi siri na ni hayawekwi bayana kwamba mchezaji huyu kaondoka kwa labda kwa pesa takriban labda milioni 200 au milioni 300. Nimeshazoea kuziona hizo. Lakini haya ni makubaliano maalumu. Bwana, yawezekana mtoto wa nyumbani kapiga mahesabu, mwenzangu anaanguka katika anguko ambalo sio sahihi. Kwa nini si bless tu mchezaji tu? Unajua kuna ile fair challenge.
Nani anaanguka sasa?
Usiseme kwamba namsemea mtu. Yaani nimekuweka katika mabano.
Nimeuliza.
Wewe utakuwa mwenyewe utafakari na maanisha kitu gani.
Kwamba kuna mtu anaonekana anaanguka ambao
Mtu anaanguka.
Yes, yani
ni wa nyumbani kwao.
kama umenunukuu vizuri. Watoto wa nyumbani. Watoto wa nini?
Kwa nyumbani.
Ndio, watoto wa nyumbani wako wawili.
Kwa nyumbani.
Mwigu na M. Na pia ushanielewa.
Shakuelewa.
Wote wametoka katika sehemu ambayo ni moja, lakini ni taa tofauti. Nafikiri hawa ni wakubwa na kuna mazungumzo ya kwao ya siri.
Yanaendelea. Yalikuwa yanaendelea.
Maalum.
Kwanza rejea kwanza makubaliano maalum. Makubaliano nini?
Maalum kwanza.
Maalum. Hawajaweka kwamba bei yalinunuliwa. Ile ni makubaliano ambayo yako sirini. It means kwamba ukijaribu kuangalia kiundani kuna ile favor.
Ah, kwa kuna mtu amepewa favor.
Yes, kuna ile favor. Lakini tuajana sasa kwenye favor, tuje kwa mchezaji mwenyewe na staili ya uchezaji wa Simba na matumizi yake ndani ya klabu ya Simba na faida yake ndani ya klabu ya Simba na hasara yake ndani ya klabu ya Simba.
Atakuwa faida gani?
Sawa.
Sasa
Tumchambue sasa na yeye kuingia ndani ya kikosi cha Simba.
yeah, Jonathan Sowah ni mshambuliaji ambaye tayari kashajitambulisha akiwa Singida kwamba ni mshambuliaji wa aina gani pale ambapo anaipata nafasi mbele ya lango huwaga ni mkatili sana. Nakumbuka jinsi ukimwangalia jinsi alivyo, height yake, power, jinsi anavyo finish, ana finish vizuri sana. Ni world class player ambaye anaweza kutumia nafasi katika ligi ya Tanzania, anaweza kutumia, ni world class player kwa sababu msimu wake wa kwanza kaonyesha wonders ambao ni bora sana. Ni tofauti sana na washambuliaji wengi ambao kuja Tanzania hawakuwa na kile kiwango ambacho ni bora sana, lakini yeye tayari kaja na kaonyesha kwamba ana uwezo kutumia nafasi pale ambapo ataaminiwa na klabu yoyote. Kwa hivi sasa yuko ndani ya wekundu wa Msimbazi. Pale bado kuna Ateba, Cristiano, Lionel Messi, Ateba bado hajauzwa, lakini bado yuko pale kwenye klabu ya Simba.
Ateba sanauzwa
Bado pia kuna ule Mganda anaitwa nani? Huyo Mganda Mukwala.
Mukwala.
Kwala.
Sasa hapo sasa ndio Mwalimu Fadlu amepata kama watabakia wote watatu. Kwa hiyo amepata watu ambao sasa wataanza kuipambania ile namba ipasavyo, kwa sababu Mukwala atahitaji kucheza mbele ya Jonathan.
Kutakuwa na competition.
Yeah, Jonathan, na pia Ateba atahitaji kucheza mbele ya nani? Ya Jonathan. Kwa hiyo kuna ile competition ambayo ni bora sana.